Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, bado tuko katika msururu wa darsa ya Suratul Kahf, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie hii siku ya leo. Bila kupoteza muda tutaanza kusoma insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Tuliweza kuangazia katika darsa iliyotangulia au ya tafsiri ya Suratul Kahf namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya kwamba amewapigia mfano wanadamu, lakini kila mfano anaoletewa, kila sampuli, kila jinsi, kila aina, kuweza kuwabainishia haki, lakini wanadamu bado wako pale pale, wanakuwa ni wenye kupinga haki kwa kujadiliana. Wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Kando na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kwamba watu wengine hawataki kubadilika mpaka pindi wakiona adhabu ndo watakuwa tayari kubadilika. Ayuminu rabbahum, wao ni mwenye kumwamini Mola wao, wayastaghfiru rabbahum, na wamwombe Allah msamaha. Kinachowazuia ni kwamba hawajaona adhabu. Pindi wakiona adhabu ndo watakuwa tayari kubadilika, lakini itakuwa ni too late, imepita. Na Allah akaeleza kwamba kila mmoja amewekewa muda wake. Watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu, hizo miji ziliangamizwa baada wao kufanya makosa na dhulma. Waja'alna limahlikihim maw'ida, walipewa muda na muda wao ilipofika kuangamizwa waliangamizwa. Na hii ndo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba hao wenye kufanya dhulma unaowaona wamepewa muda, na hao walio wanaofanya dhulma wamepewa kwa muda fulani, na kwa kulingana na mipango ya Mwenyezi Mungu na kadari yake amewawekea mpaka siku fulani, na ikifika wakati huo, waja'alna limahlikihim maw'ida, na tumejalia wakati maalum ndo watakuja waangamie. Hii ni funzo kwetu sisi waumini kuambia kwamba dhulma tunaofanyiwa na Waislamu wanaofanyiwa, na aya hii ilishuka wakati Waislamu walikuwa wakiteswa katika mji wa Makka. Allah akawaambia dhulma hii haidumu, dhulma hii ina muda na ina kikomo, na wao itafika wakati wao watakuwa ni wenye kuangamizwa, lakini tofauti ni kwamba muda wao haujafika. Sasa hivi mnavyoona Maisraeli na Marekani wanavyofanya dhidi ya Waislamu, Allah atueleza kwa mwongozo wa Qur'ani, hawa ni madhalimu, msione nimewasahau, nimewapatia muda, na hali hii haitadumu, hali hii haitadumu abadan. Allah asema waja'alna limahlikihim maw'ida, na tumewatengea wakati maalum ya kuangamiza. Sasa hii aya iliposhuka kuwatia moyo Waislamu walikuwa wakipata tabu katika mji wa Makka, na hii aya haiwi ni kwao peke yao, na ni kwetu sisi kwa yale tunayoona hivi sasa, watu ama viongozi wa duniani wanapokuja kuwadhulumu na kwa Waislamu na kuwaua Waislamu ovyo ovyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waja'alna limahlikihim maw'ida, na tumewatengea wakati wao na wao pia watakapoangamia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tueleza kisa kipya, na tumesema Qur'ani hii imebeba visa vinne vizito, na kila kisa imebeba funzo. Ya kwanza ni kisa ya Ashabul Kahf tumeangazia, na funzo kubwa inaangazia fitna katika dini. Unapopata fitna katika dini watakana ufanye nini? Kisa cha pili iliyotajwa katika Suratul Kahf ni kisa ya sahibu jannatain, yule alikuwa na mabustani mawili, na ni kisa ambayo yaangazia namna mali inavyomfanya mtu awe mtu muovu, na usawa ni upi ukipata mali. Tuna mifano ya watu wawili, wadrib lahum rajulan wadrib lahum mathalan lirajulain. Sasa Allah asema wapigie mfano ya watu wawili. Tukaeleza hawa wawili walipata mali, mmoja akapata mali zaidi, lakini tofauti ya mtu akiwa na mali na imani Na tofauti ya mtu ambaye ana mali na hana imani. Sasa kisa ya tatu ni hii imetajwa, ambayo ni kisa Nabillahi Musa, naye hii kisa inaangazia fitna ya elimu, elimu kujua. Na hii kisa ni baina Nabillahi Musa na mja mwema wa Allah ajulikana kama Khidr. Sasa ukiangalia daraja ya Nabillahi Musa na Khidr, bila shaka Nabillahi Musa na daraja ya juu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali ni katika top 5. Mitume wote wakiletwa watano ndo wanaongoza top 5, wanajulikana kama ulul azm: Nabillahi Nuh, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Musa, Nabillahi Isa na Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipewa vitabu. Nabillahi Nuh alikuwa awwalu rusul, Nabillahi Ibrahim akapewa suhuf, Nabillahi Musa akapewa Taurat, Nabillahi Isa akapewa Injil, na Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa afdalul kutub al-Quran. Na hakuna ambaye katika mitume alikuwa na elimu mfano wake. Lakini kuna baadhi ya, just because wewe ni mjuzi una elimu haimaanishi kuwajua kila kitu. Kuna mtu ambaye yufahamu mambo ambayo wewe hufahamu. Hili mufahamu, usione kwamba wewe wafahamu kila kitu. Na Nabillahi Musa alayhi salam, tukio hili akaambiwa nenda kamtafute huyo mtu. Ilikuwaje mpaka akaambiwa hivyo? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, bainama Musa fi mala'i min bani Israil, ili hali Musa, Nabillahi Musa alayhi salam yuko pamoja na Bani Israil akifanya nini? Inna Musa qama khatiban fi bani Israil, alinuka akiwa baina yao akiwatolea khutba, watu wakaathirika, nyoyo zao zikalainika, watu wakaanza kulia, wengine wakatoka na machozi. Akasema, huyu mtu bwana, elimu aliyokuwa nayo ameweza kutubadilisha, ameweza kutugusa, ameweza kutufanya tulie. Hasa wakaathirika. Mmoja akaja akauliza, ya Nabillahi Musa, ayu nasi a'lam, nani ambaye ana elimu zaidi kati yetu? Nabillahi Musa yeye ndio yupata wahi. Qala ana, qala ana, ni mimi. Fa'atabahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamtia adabu Nabillahi Musa. Idh lam yurud ilma ilayhi, wakati hakurudisha elimu kwake. Ilikuwa alipoulizwa man a'lamu nnas, asiseme najua ana, alikuwa atakana aseme Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio yajua. Sasa Mwenyezi Mungu akamkosoa, fa auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu akamshukishia wahi Musa, inna li 'abdan bimajma'i al-bahrain huwa a'lamu mink, kuna mja yuko katika sehemu ambapo bahari mbili zinakutana. Huwa a'lamu mink, ni ana ujuzi na elimu kukushinda wewe Musa. Bala abdana Khidr, mja wangu Khidr ana elimu kukushinda wewe Musa. Khidr hajulikani na Nabillahi Musa yujulikana. Hapo tupata faida kujua ya kwamba si kila mtu ambaye yujulikana yamaanisha ndo ana elimu zaidi. Kuna waja wa Allah ambao wajulikana, ambao msiowajua wana elimu kuliko wale ambao wanaojulikana. Na kuna mtu ukimwona utasema huyu mcha Mungu, mcha Mungu, lakini kuna wale ambao hamuwajui ambao ni wacha Mungu kuliko wale ambao mnawaona. Kwa nini? Kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kuna watu hawapendi kujulikana kabisa, bali ukimpatia fursa, njoo zungumza, unamtia dhiki. Kuna watu wacha Mungu hawataki kujulikana, siku akijulikana umemtia dhiki. Mifano ni mingi. Mfano mmoja, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, baada yangu watakuja Waislamu kuja kutekeleza ibada ya haji kutoka nchi ya Yemen. Na akija kundi hilo, wakimaliza kutekeleza ibada ya haji, wataikusudia msikiti wangu Madina kuja kuifanyia ziara msikiti wangu. Kundi hilo likifika, katika kundi hilo kuna mtu ajulikana kama Uwais al-Qarni. Huyu Uwais al-Qarni watu hawamjui, lakini ni mtu ambaye dua zake zinakubalika. Uwais al-Qarni alikuwa na mamake na alikuwa ni mwema kwa mamake hali ya juu, very obedient to his mom, yani kiasi cha kuwa mamake akitamani kitu Kabla mama hajasema ataenda atafanya. Na alikuwa na baras, mbalange. Wajua kuna watu wengine skin zao zinakuwa nyeupe nyeupe, nafikiri mmeona mbalange. Hasa Uwais al-Qarni alikuwa naye kwa mkono, akamwomba Allah ikapotea, Mwenyezi Mungu akamwondoshea, ikabakia sehemu ndogo. Ar-Rasul akasema huyu ni ametoka Yemen, jina lake ni Uwais al-Qarni, alikuwa mwema kwa mamake na alimwomba Allah muondoshee maradhi aliyokuwa nayo katika ngozi yake, Allah akamuondoshea ikabakia sehemu ndogo. Huyo ni mja mwema, mkimwona masahaba zangu mwambie awaombee dua. Lakini watu hawamjui. Hasa baada ya Rasul kufa, ikija kundi baada ya kufanya haji wamekuja ziara Madina, Umar radhiallahu anhu auliza kuna kundi kutoka Yemen wameingia, mbio yenda kuwatafuta. Akienda auliza fikum Uwais al-Qarni, fikum Uwais al-Qarni. Mpaka siku moja msafara imeingia kutoka Yemen, akauliza kundi hili limetoka wapi Yemen? Mbio akawaendea, kamuuliza kuna mtu aitwa Uwais al-Qarni? Yuko. Kaenda akamwita, wewe uitwa nani? Uwais al-Qarni. Akamwambia naam, Amir al-Mu'minin, mimi ndo Uwais al-Qarni. Ambia mimi nakutaka wewe. Amir, mkuja kuniamkua mimi? Ambia mimi nina haja na wewe, njoo. Hasa Rasul aliwapatia information, ambia Uwais al-Qarni, wewe umetoka Yemen? Naam. Ulikuwa na mamako alikuwa hai? Kaambia naam. Ulimwangalia vizuri mpaka kufa kwake? Kaambia naam. Mkono wako ulikuwa na maradhi ya ngozi na nini, ukamwomba Allah kuondosha? Kaambia naam. Lakini wajuaje hivi? Ngoja ngoja. Ulimwomba Allah kutibu akupe shifa, naye ikabakia alama ndogo. Hii hapa imebakia. Kaambia Ar-Rasul alituambia utakuja Madina, alituambia ni mtu mwema na kuomba niombe. Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab, mimi nikuombe? Na akamwambia naam. Ar-Rasul alisema mkimwona Uwais al-Qarni mwambie awaombee dua zake zinakubalika. Umar akamwambia niombee, niombee mimi Uwais al-Qarni. Uwais akaangalia chini, kaingia akamwombea. Ilipofika jioni, Umar afikiri huyu Uwais nitamfanya vipi aje karibu, amfanye governor wa kule Yemen ama wapi. Asubuhi ikifika, Uwais al-Qarni amekimbia, amehama Madina. Hasa mkisikia kwamba kuna mtu ajulikana kama Qadha Khidr, fauha Allahu ila Musa bala abduna Khidr, kweli kuna mja wangu Khidr, watu hawamjui, lakini ni mtu wa low profile. Na mifano ni mingi naweza kuwapatia, lakini katika zama zetu ummatu Muhammad kuna Uwais al-Qarni, waja wema ambao hawapendi kujulikana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema fas'al as-sabil ila luqyati, nenda tafuta njia uende ukampate huyu kasome chini yake Musa. Ya Rabbi, niko tayari kama na elimu kunishinda. Na billahi Musa akafunga safari. Alipofunga safari, asema sallallahu alaihi wasallam, akapewa alama, bebeni samaki mliompika. Faja'ala Allahu lahu alhuta aya, na sehemu ambapo huyu samaki mkimkosa, basi ujue ya kwamba hiyo sehemu basi huyu samaki ndo mtampata. Mahali ukiona samaki amepotea, mlikuwa naye, mmembeba, mmempika, mlikuwa mle, mkifika mahali huyo samaki mkimkosa, basi hapo ndo Khidr mtampata. Majma' al-Bahrain, sehemu maji mbili inapokutana. So Nabillahi Musa akapewa alama mbili, nenda sehemu maji mbili zinakutana, hatujui ni River Nile na Red Sea, hatujui. La pili, sehemu hiyo samaki mliombeba atapotea. Basi akafunga safari Nabillahi Musa. Alipofunga safari ndo sasa Allah yatueleza safari alipoanza. Katika aya hatujaelezwa kwa nini aliambiwa aende safari, lakini hadithi sahihi imetueleza tukio ilikuwaje mpaka akaambiwa nenda safari. Hasa hapa Allah yatueleza moja kwa moja akiwa safari. Wa idh qala Musa lifatahu, na pale Musa alipomwambia kijana wake. Nabillahi Musa alikuwa na kijana wa mkono anamsaidia, na ulama wanasema kijana huyu si mwingine khadim, ajulikana kama Yusha ibn Nun, Yusha ibn Nun. Wa idh qala Musa lifatahu, na pale Musa alipomwambia kijana wake, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba, akaambia sitoacha kuendelea msafara wangu mpaka nifike sehemu kunakutana bahari mbili, au nitaendelea kwa muda mrefu. Hamu alikuwa Nabillahi Musa ni kwamba twende safari, beba chakula, pika samaki, twende moja kwa moja na hatusimami mpaka tufike sehemu tutaona bahari mbili zitakapokutana.
Kutana. Falamma balagha, na wakati pindi walipofika, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Allah sema, na wakati walipofika sehemu bahari mbili zinapokutana, hapo Nabillahi Musa alayhi salam ikatokezea tukio, akawa amechoka. Basi hao wawili walipofika sehemu zinapokutana, falamma balagha majma'a bainihima, hao wawili yani Nabillahi Musa na Yusha ibn Nun walipoandamana wakafika sehemu ambapo panakutana bahari mbili, nasia hutahuma, basi hapo walimsahau samaki wao. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, naye akashika njia yake akaporonyokea baharini. Kivipi? Walipofika sehemu maji mbili zinapokutana, na mwajua kwamba Nabillahi Musa alayhi salam alisema la abrahu, sitapumzika mpaka nifike mahali ambapo sehemu maji mbili inapokutana. Alipofika hiyo sehemu, Nabillahi Musa akawa amechoka ajabu alayhi salam, akalala kujipumzisha. Alipolala kujipumzisha, na kijana wake wa mkono alikuwa akimsaidia ni Yusha ibn Nun, yuko pale, akamuona yule samaki, ile maji imeanza kuingia katika kapu, yule samaki akaanza kucheza cheza. Hasa Nabillahi Musa alimwambia, sisi tutafuta alama mbili, kuna mtu twamtafuta, tutampata wapi? Tutampata kwa alama mbili, tutampata sehemu bahari mbili panapokutana na sehemu huyu samaki atakapokuwa ni mwenye kutuondokea. Hasa Nabillahi Musa ikiwa yajipumzisha, huu kijana Yusha ibn Nun aona yule samaki aanza kucheza cheza. Katika hali ya kucheza cheza akaanza kuingia ndani ya bahari na akaponyoka, hakupotea. Hasa akawa yotaka kumwamsha, kumwambia, akasema lakini Nabillahi Musa amechoka hivi, wacha apumzike, akiamka nitamweleza, kwa sababu vile alivyochoka na usingizi ulivyokuwa hivi, wacha nisimsumbue. Alifanya kwa nia nzuri, sio? Falamma jawaza, basi walipokusha pita wakaona pale yule samaki Nabillahi Musa hajapata report, akasema tuende kwingine utafute maji zinapokutana bahari mbili. Walipopita ile sehemu maji bahari mbili inapokutana na mahali yule samaki alipopotelea, sasa wakaenda kwingine. Walipofika kwingine, Nabillahi Musa akasema falamma jawaza, Mwenyezi Mungu asema qala lifatahu, Nabillahi Musa akamwambia yule kijana wake, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tupe chakula chetu cha mchana, kwa hakika tumepata machofu kweli kwa hii safari, tumechoka. Hapo yule kijana akakumbuka kwamba yule samaki aliingia ndani ya maji, akamwambia qala araaita idh awayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Akasema yule kijana akimwambia Nabillahi Musa, pale tulipopumzika penye jabali chini ya lile jiwe ukakaa ukalala pale, basi mimi nilimsahau yule samaki na hapana aliyenisahulisha isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nabillahi Musa alikwambia, si nilikwambia sisi tutafuta alama mbili, mbona hukuniamsha? Asema nilipoona vile umelala nikakuacha, nikasema nitakukumbusha tukiamka. Okay, nilipoamka mbona hukunikumbusha ulipoamka? Nilipoamka mbona hukunikumbusha? Jawabu lake, wama ansanihu illa shaytanu an adhkura, kwa hakika hakuna aliyenisaulisha kukumbuka isipokuwa shetani tu. Na hapa ni funzo kwetu. Mwanadamu ikiwa ni mtu ambaye ukimpa majukumu yawajibika, siku moja akashindwa kuwajibika, ukamuuliza kwa nini wewe hukufanya? Ambia wallahi ninasahau. Na mtu rekodi yake nzuri, kila siku yafanya, lakini siku hiyo hakufanya kwa sababu amesahau. Usimlaumu, especially kama si mtu mvivu, mtu mchapakazi, mtu ukimwambia jambo yafanya. Hiyo siku moja amesahau, usimlaumu. Wama ansanihu illa shaitan an adhkura. Nabillahi Musa hakumlaumu kwa lile alilolifanya, uamuzi. Uamuzi ya kwanza ya kwamba niliona Umechoka, nikasema nitakueleza ukiamka, lakini nilipotoka pale pia nikafanya nini? Nikasahau. Basi watakhadha sabilahu fil bahri ajaba, yule samaki akawa ni mwenye kutafuta njia akaingia ndani ya bahari. Nabillahi akamwambia qala dhalika ma kunna nabghi, akamwambia Nabillahi Musa, wajua nini? Hayo ndo yale tuliyokuwa tunayataka. Huyo samaki sehemu atakapopotea ndo hapo tutampata Khidr. Kwa hivyo tufanyeje? Nabillahi Musa, fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi wakafata nyayo zao, footsteps, kwa sababu walikuwa karibu na bahari na wajua mahali karibu kuna maji, ukikanyaga footsteps zinaonekana, sio? Wakafata zile nyayo zao, fartadda, wakarudi nyuma mpaka sehemu ambapo kuna hiyo jabali, sehemu walipolala. Fartadda ala atharihima qasasa, wakifika fawajada abdan min ibadina, wakampata mmoja katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina waallamnahu min ladunna ilma, wakampata hapo mja wangu ambaye tuliompatia rahma zetu, waallamnahu, na tukawa pia tumempatia elimu kutokana na sisi. Aya hii ulama wakasema ni dalili ya kwamba Khidr ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni ushahidi. Na mwisho wa kisa tutapata dalili nyingine yenye kuonyesha kwamba Khidr alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah asema fawajada abda min ibadina atainahu rahma. Na katika baadhi ya sura Allah amesifu rahma ni utume, nimempatia rahma zangu, hivi nimempatia utume wangu, min indina, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Yusuf. Wa'allamnahu min ladunna ilma, na upande wetu sisi tukawa ni mwenye kumpatia elimu iliyotoka kwetu. Sasa elimu kama imetoka kwetu, bimaana hakufundishwa na watu, amepata wahi, na ikiwa imetoka straight kutoka Mwenyezi Mungu, kumaanisha ni nini? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wamekhtalifiana, huyu Khidr ni wali min awliya illah ama ni nabii min anbiya illah. Huyu Khidr ni moja katika wali waja wema wa Allah, auliya, marafiki wa Mwenyezi Mungu, ama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. As-sahih kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni dalili aliposema Mwenyezi Mungu atainahu rahma, tumempatia rahma min indina, kutoka kwetu, wa'allamnahu min ladunna ilma, na tukampatia elimu iliyotoka kutoka kwetu. Washakutana. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, kwa nini nisikufate ili unifundishe elimu ambayo Allah amekufundisha upate kuniongoza na mimi? Hapa tuna faida, ni kwamba saa zingine waweza kuwa una daraja ya juu kuliko mwenzako, lakini huyo aliyekuwa chini yako umhitaji. You can learn something from someone who's under you, ima kiumri, ima mshinda kimali, ima mshinda kiakili, ima mshinda kiexperience. Hii kazi mimi na experience, amekuja mtu mpya kazini, waweza ku learn something new from them. Hivi ndio ilivyo sunna ya Mwenyezi Mungu, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hata uwe na elimu namna gani, lazima kuna mtu amekushinda kwa njia moja ama nyingine. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza Nabillahi Musa hapa aya inakuja moja kwa moja kutueleza ombi lake, lakini hadith yatueleza yaliyojiri baina yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Nabillahi Musa aende akaitafute hiyo sehemu yenye bahari mbili na alama ya samaki, Nabillahi Musa akaenda akampata Khidr, akamsalimia. Alipomsalimia Khidr akajua huyu si mtu hapa, namna alivyotoa salamu. Akamweleza mimi ni Musa. Akamuuliza Musa bani Israil? Akamwambia naam. Unaoshikishiwa Taurati? Akamwambia naam. Akampokea vizuri, marhaba. Asa mimi nimetumwa kwako kuja kutafuta elimu, lakini akamwambia mimi nina sharti moja kama unataka kusoma chini yangu. Sharti gani? Lakini hauwezi hiyo sharti, lan tastati alayhi sabra, huwezi kuwa na subra ukiandamana na mimi. Nina sharti na sharti zangu huziwezi. Na vipi utakuwa na subra kwa mambo ambayo huyafahamu? Nabillahi Musa Akajitetea akasema, satajiduni insha Allahu sabira, insha Allah utanipata mimi nina subra, wala a'si laka amra, wala sikuasi. Qala, basi akamwambia, fa in ittaba'tani, ukinifuata, fala tasalni an shay'in, usiniulize juu ya yale ninayoyafanya na matukio yanayojiri, usiniulize, hatta uhditha laka minhu amra au minhu dhikra, mpaka wakati nitakapokuwa ni mwenye kukueleza mimi mwenyewe. So Nabillahi Musa akamuuliza, tukirudi nyuma, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Musa akamwambia, si nikufuate ili unifunze katika ule uongofu uliofunzwa wewe, nipate elimu kwako? Khidr akamjibu, Mwenyezi Mungu asema, qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kwa hakika wewe hutaweza kuvumilia kuwa pamoja na mimi, huwezi kuvumilia. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubura, na sishangai kwamba utashindwa kuvumilia, kwa sababu utawezaje kuvumilia yale usiyoyajua vilivyo vya undani wake? Kwa sababu utaona nafanya kitu, wewe kwa kuona utashindwa kuvumilia, lakini mimi nina elimu ya ndani, ya siri ya ndani, najua ya ndani. Na mtu asipojua hikma ya mambo ya ndani, ya mambo ya ndani atashindwa kuvumilia. Mambo yafanyika, hajui kwa nini yafanyika, yeye waona ya dhahiri, lakini kuna hikma na siri ya ndani. Na siku Allah akikuonesha siri ya ndani, utakuwa na subra, you'll be okay with it. Na hii ni mfano mkubwa katika maisha yetu. Kuna mambo wewe waona na macho yako hayaendi sawa, this is not right, lakini kuna mambo ya ndani, lau Mwenyezi Mungu angekufichulia ujue ya ndani, ungekuwa na subra. Lakini mwanadamu ashindwa kusubiri kwa sababu yuaona ya dhahiri na hajui yaliyofichika, ujumbe na hikma ya Mwenyezi Mungu juu yake. Hasa Nabillahi Musa ambiwa na Khidr, huwezi kuwa na subra na mimi, na pia usipokuwa na subra sishangazwi na wewe, kwa sababu wewe unayajua ya ndani hufahamu. Kwa hivyo hata usipokuwa na subra mimi sishangazwi. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubura, na utawezaje kuvumilia usiyoyajua vilivyo ndani wake? Qala Nabillahi Musa akatoa ahadi, satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra, basi insha Allah, kwa uwezo wa Allah, insha Allah utanipata, Mwenyezi Mungu akipenda utanipata, nitakuwa na subra, nitakuwa mvumilivu na juu yake, wala a'si laka amra, wala sitoasi amri yako. Ni hivyo eh? Akaambia sawa, basi nitakupa sharti moja, uwe na mimi. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra, basi ukinifuata usiniulize kitu chochote mpaka mimi nianze kukutajia, nikuanze kukufafanulia. Nabillahi Musa akakubali sharti hiyo. Allah asema fantalaqa, wakafuatana wawili. So Yusha ibn Nun akaachwa kando, wawili wakafuatana ni Nabillahi Musa na Khidr alayhi salam, kama ni mtume. Fantalaqa, wakafuatana wawili, wawili si wale wawili wa mwanzo, ni wawili wapya, Khidr alayhi salam pamoja na Musa alayhi salam. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, wakaenda kwa sababu ni majma al-Bahrain, wakaanza safari, na maadamu ni bahari wanapanda jahazi. Na wale waja walipoona wenye jahazi, walipomwona kwamba ni Khidr, wanamjua Khidr, hawamjui Musa, wakampandisha kwa heshima, wakasema ah, huyu hatumlipishi, wacha ingie bure. Akaambia niko na huyu na mgeni wako pia halipi, twende. Walikuwa wanamjua ni mja mwema wa Allah. Na huu mwenzako ambia na yeye pia hakuna kulipa. Wakapanda bila kulipa nauli, kama alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na wako juu ya jahazi, fantalaqa hatta idha rakiba fi safina, na amepanda. Wakiwa amepanda pale juu, Khidr akaanza kungoangoa zile sehemu za mbao. Mwajua wakati jahazi ilikuwa ikitengenezwa na mbao, sio? Hasa ile akianza kutoboa toboa, waharibu mali ya watu, na ile maji itaingia ndani, ifanye nini? Izamishe. Hapo Nabillahi Musa akafeli katika mtihani wa kwanza. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Nabillahi Musa akasema, unaitoboa uwazamishe watu wake, na hao wametupandisha bure, hivi ndo tutawalipa? Laqad ji'ta shay'an imra, kwa hakika umefanya jambo baya sana we Khidr.
Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Khidr akamwambia, sikukwambia wewe hutaweza kuvumilia kwa pamoja na mimi? Hapo Nabillahi Musa akarudi nyuma, qala la tuakhidhni bima nasit wala turhiqni min amri usra. Musa akasema, usinichukulie kwa vile nimesahau, wala usinipe uzito kwa jambo langu, usichoke na mimi, nimejisahau. Akaambia sawa, twende. Fantalaqa, waliposhuka kutoka jahazi wakaenda wakaona wakiwa wawili, wakaona watoto wakicheza. Khidr akamshika mtoto mmoja kando, akamchukua akamnyonga na akamkata kwa kisu kichwa na akaachilia kichwa na mwili akaziweka mbali. Nabillahi Musa yaona. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala, basi wakatoka wawili hao mpaka wakamkuta kijana akamua. Faqatala, Nabil Khidr akamua yule mtoto, akachukua kisu akiwa mtoto acheza na wenzake, akamvuta kando akamchinja. Kisha alipomchinja akaachanisha kichwa na mwili akazi separate. Nabillahi Musa akasema, qala qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Akamwambia, wewe umeua mtu mtoto tena asiye na kosa, wala hu mtoto hajabeba wala hajaua mpaka umuue na yeye. Laqad jita shay'an nukra, umefanya jambo baya kabisa, hata hii inashinda ile ya mwanzo. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Tofauti ya mwanzo alimwambia qala, katika kisa ya kwanza ya safina alimwambia qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Lakini hapa akamwambia qala alam aqul laka, wewe si nilikwambia wewe huwezani na mimi? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabr. Akawa mkali akasema, je, sikukwambia kwamba wewe hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja na mimi na bado wataka kukaa na mimi? Lakini utavumilia kweli mtoto kuchinjwa? Hasa Nabillahi Musa yuona ya juu, lakini mimi sasa mimi najua ya ndani. Qala, sasa Nabillahi Musa akaomba msamaha mara ya tatu, na pia yeye mwenyewe akajifunga. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Akamwambia Nabillahi Musa, basi sikiza, nikikuuliza chochote baada haya usifuatane na mimi. Give me one last chance, nipe fursa ya mwisho. Fala tusahibni, basi usifuatane na mimi tena. Qad balaghta min ladunni udhra, kwa hakika umeshanipa udhuru sana, umenipatia excuse, ukanisamehe tena ukanisamehe, lakini hii ya mwisho. Baada hapa hata mimi pia wewe usikae na mimi, nipe tu one last chance. Fantalaqa, wakaanza safari tena wakiwa pamoja wawili. Hatta idha ataya, mpaka walipofika ahla qaryatin, katika sehemu ya mji mmoja. Istat'ama ahlaha, wakaambia sisi ni wasafiri, chakula ilikuwa imewaishia, na sisi ni wasafiri na nyinyi ni wenyeji, muonaje mtupe chakula? Fa abau, na hawa wakakataa. Wenye mji walikuwa na sifa ya uchoyo, ubakhili. Hata kama nyinyi mna njaa mujipange. Katika hali kama hiyo, fa abau an yudayifuhuma, wakakataa kuwakirimu na kuwakaribisha. Basi wakatoka. Walipotoka katika mji pale, kukawa kuna ukuta limeanguka. Fawajada, wao wawili wakapata, fiha, ndani ya mji, jidaran, ukuta, yuridu an yanqadda faaqama. Hapo wakakuta ukuta unataka kuanguka. Yule mja mwema akasema, akausimamisha. Al-Khidr akainuka akaanza kujenga isimamishe ili isianguke. Nabillahi Musa ana njaa, na hawa ni wenye mji wamewakataza chakula, na naona Khidr afanya kazi ya bure. Akaambia, qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, ungetaka usingemwambia wangekulipa, wakulipe kwa hii kazi uliyofanya, na uone wametufukuza hawa na sisi tuna njaa, hii kazi bure hii, waambie wakulipe hiyo pesa ndio utatumia kununua nayo chakula. Khidr akamwambia, hadha firaqu baini wa bainak, hapa Hapa ndo tunafarikiana mimi na wewe. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, sasa nitakueleza maana ya yale uliyokuwa huwezi kuyastahimilia. Hukuweza kustahimilia mimi kutoboa ile safina, hukuweza kustahimilia mimi kuua yule mtoto, kumuua yule mtoto, hukuweza kustahimilia hawa watu wabaya mimi nawafanyia wema, hukuweza kustahimilia. Lakini sasa wacha nikueleze maana yake. Ama safina, ama ile safina, ile jahazi, fakanat limasakin, safina hiyo ni ya watu maskini. Ulama wakaulizana, mtu ana safina, biashara, abeba watu, walipisha, mwingine wamwachia, hakuna kulipa, vipi Allah yomwita maskini na yuko na safina? Ulama wakasema kwa sababu wale wenyeji walikuwa wanapata mali nyingi, lakini matumizi yao ilikuwa ni nyingi zaidi. Ni mfano wa mtu ambaye ana watoto wengi na mshahara wake mkubwa, habaki na kitu. Leo wewe ukipata 100,000 na una watoto 20, wewe ni maskini. Hiyo 100,000 haitoshi. Lakini mtu akisikia huyu alipo 100,000, hakuna mtu apata mshahara kama yeye. Lakini pesa nje inatoka ni kubwa, vile inavyoingia na vile inavyotoka ni kubwa zaidi. Sasa hawa ni maskini. Hasa wao wana jahazi na pesa wanayopata na matumizi ya kila siku wanaohitaji, ukileta haziendani, haziwatoshi, they can't even balance. Hasa mtu ambaye hawezi kutimiza mahitaji yake ya msingi yuaitwa maskini. Mahitaji yake ya msingi. Hatuzungumzi mtu kutafuta iPhone 17, hii si mahitaji ya msingi. Lakini mtu hawezi kulipa rent, hawezi kununua chakula, hawezi apata mshahara but he cannot meet his basic needs 100%. Huyu ni maskini. Hali ya hawa ambao walikuwa na jahazi. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kwamba akaanza kumweleza, amma safina fakanat limasakin ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Asema ama lile jahazi ilikuwa ya maskini wa Mwenyezi Mungu wafanyao kazi baharini, ya'maluna fil bahr, faaradtu, mimi nikaitaka kuiharibu, an aibaha, niitie aibu, niitoboe, niharibu, nivunje vunje. Lakini wewe huku nifahamu kwa nini nafanya hivyo. Sababu ya mimi kufanya hivyo, wakana waraahum malik, kule mbele kulikuwa na mfalme amesimamisha jeshi, waangalie jahazi gani nzuri wapokonye maskini. Qala, akasema maadamu hali ilikuwa hivyo, wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, na nyuma yao kulikuwa na mfalme dhalim ambaye anachukua majahazi yote na nguvu. Sasa meli inaenda inaenda, ikifika mahali kuna jeshi na mfalme, we tokeni, hii jahazi mimi nachukua. Lakini ilipofika jahazi wakaona hiyo jahazi iko na aibu aibu, akamwambia wewe pita, nenda zako. Sasa wewe Nabillahi Musa ulikuwa waona ya macho, lakini yaliyofichika huoni. Na hivi ndo alivyo Mwenyezi Mungu, kuna ya ndani ambayo yajua, na wewe kuna ya macho ambayo waona huyapendelei, lakini labda Mwenyezi Mungu angekuonesha tu uone shari ambayo yakulinda nao. Na mama Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi asema, lau Mwenyezi Mungu angetoa stara tuone yaliyofichika, kwa nini yotufanyia yale anayotufanyia, japokuwa baadhi hatuyapendi, angetuonesha tu kwa nini nawafanyia hii iwapate, ili muepukane na hii shida kubwa. Wallahi nyoyo zetu zingeyayuka kwa mahaba. Hasa wale wenye jahazi wangekuwa wanamlaumu Khidr, kisha wapite pale wana wenzao majahazi zote zimechukua, hii yenyewe iko na aibu, hii wacha ipite. Wangefurahi, wangefurahi, walifurahi, wasema alhamdulillah, kumbe alipofanya huu sawa, sisi tuenda hatupendelei haya, lakini kuna shari kubwa ambayo ilikuwa mbele, kwa sababu tayari wao ni maskini na hiyo jahazi wanayopata pesa haiwatoshi matumizi yao. Ingekuwa sawa angechukua, ingekuwa iko sawa imekamilika, angeichukua yule mfalme, kisha wao ndo angekuwa sasa fakiri, wangeshuka level from maskin to fakir. Hasa baadaye Nabillahi Musa akafahamu, kumbe wallahi ulipofanya basi ni vizuri ya Khidr. Na huyu mtoto uliomuua, hebu kuna sababu gani? Huyu mtoto uliomuua kuna sababu gani? Tayib, wa amma alghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra.
Ama yule mtoto, basi yule mtoto ama yule kijana, wazazi wake wawili, abawahu mu'minaini, walikuwa ni waumini. Fakhashina, tukawahofia an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, huyu mtoto asije akaja kuwatia watoto wao wazazi wao wawili katika ukafiri. Naam, mtoto aweza kumtia mzazi katika ukafiri. Naam, mtoto ni fitna. Inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum innama amwalukum wa auladukum fitna. Na zama hizi wako Waislamu ambayo walioingia katika ukafiri kwa ajili ya watoto wao. Naam, wako. Tawapa mfano, zama hizi mtoto ni mgonjwa, umempeleka kila hospitali, waambia nimwendee mganga fulani, mchawi fulani, ukimwendea atakuchinjia nini, mtoto atakuwa sawa. Mama aenda apeleka mbuzi, ambia chinja, fanya hivi, fanya vile, ushirikina, ukafiri, ili mtoto apate afya. Huyu mtoto hakuwa sababu ya mama kuwa kafiri. Watoto ni fitna. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Hasa Nabillahi Musa akaelezwa na Khidr alayhi salam, huyu mtoto angekuwa sababu ya wazee wake kuwa makafiri. Na huyu mtoto ni elimu ambayo we hujui, na hapa aya hii yatufundisha elimu ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukafanyaje Khidr? Maadamu ni hivyo, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka Mola wako awabadilishie huyu mtoto, awaondoshe, amlete mtoto bora zaidi aliyetakasika, na mtoto ambaye atakuwa sababu ya wao kupata rahma. Huyu mtoto watakuwa sababu ya hawa waumini wawili kupata ghadhabu ya Allah. Lakini Allah alitaka muondoshe huyu mtoto, alete ambadilishie, awalete watoto ambao hawa watu, huyu mtoto atakuwa sababu ya wazazi kupata rahma. Na imagine yule mzazi aende mahali aone mtoto wake ameuawa, amechinjwa, kichwa iko kando na mwili iko kando, angesemaje? Angekuwa na huzuni kiasi gani? Lakini hii ni siri, haujui. Allah yajua mengi yaliyofichika. Mwenyezi Mungu katika hii kisa ya Khidr yatuonesha ya kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Mwenyezi Mungu yajua yaliyotokezea. Ya'lamu Allah ma kan, ma yakun, ma sayakun, man lam yakun law kana kaifa yakun. Mwenyezi Mungu ajua yaliyotokezea na yanayotokezea na yatakayotokezea na yale ambayo hayakutokezea, lau yangetokezea ingetokezea namna gani, Mwenyezi Mungu ajua. Na hii aya ni dalili, huyu mtoto angeishi, japokuwa haitatokezea, lakini angeachwa aishi huyu mtoto, angekuwa sababu ya wazazi wake kumkufuru Allah. Na hii ndio elimu ya Allah ilivyokuwa pana. Allah yajua mimi na wewe tulikuwa wapi jana. Allah yajua hivi sasa tuko wapi, na kesho Allah yajua tutakuwa wapi. Labda tutakuwa msikitini itikaf ama tuko Eid na family, hatujui. Allah yajua. Na Allah yajua hivi sasa kama mimi na wewe hatungekuwa hapa tungekuwa wapi, Allah yajua. Hivyo ndo ilivyo Mwenyezi Mungu elimu yake. Na hii aya ni ushahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu yajua yale ambayo hayakutokezea, lau yangetokezea ingetokezea namna gani. Katika mambo ambayo hayakutokezea ni huu mtoto kuishi, na lau angeishi angewasukuma wazazi wake kuingia katika ukafiri. Hasa Nabillahi Musa, wewe waangalia ya dhahiri, lakini kuna siri ya ndani. Tayib, tushakubali hiyo. Na hapa tutapata funzo ni kwamba jambo lolote linalosababisha mtu kuingia katika ukafiri huondoshwa. Anything ambaye itakuwa sababu ya mtu kutoka katika njia ya imani awe kafiri huondoshwa. Na hapa nataka kutoa onyo kali kwa wazazi wanaoishi nchi hii ya Kenya. Jambo lolote linalosababisha mtoto wako ama mtu kuwa kafiri inaondoshwa. Fakaifa wewe wampeleka mtoto wako boarding Catholic school? Ayuqal hadha? It because they are performing well. Haingii akili. Dini ya mtoto wako ni muhimu kuliko hiyo sijui national school ama ni wapi. Bal bilaks, wasichana hawaruhusiwi kuvaa mtandio. Jambo lolote linamtoa mtu katika njia ya imani, itamsababishia yeye kuingia katika ukafiri, unaweka mbali naye. Kama alivyokuwa ni mwenye kuomba Nabillahi Ibrahim, Rabbi jnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi tuweke mbali mimi na masanamu na ukafiri mbali. Hiyo ni siri ya pili. Tayib, ukuta wale wetu mgeni hukaribishwa. Sisi si wageni peke yake, sisi ni wasafiri na wao ni wenyeji, wana chakula na sisi hatuna hata kula. Ukuta waanguka, ukasema wacha niwatengenezee. Nguvu zile zote zilizokuwa bakia nao ukatumia pale, basi waambie wakulipe tukanunue chakula, ukakataa. Sababu ni nini? Akaambiwa ama aljidar, ile ukuta ambao karibu kuanguka, fakana lighulamaini yatimaini, ni ya watoto wawili mayatima wadogo wachanga, fil madina, katika huo mji. Wakana tahtahu, na chini ya ile ukuta, kanzun lahuma, kuna hazina baba yao waliowekea kabla kufa. Wakana abuhuma saliha, na baba hao wawili mama na baba walikuwa ni waja wema. Sasa hao ni mayatima, ni wadogo, hiyo ni plot yao. Ile ukuta imebidi niisimamishe kwa sababu ingeendelea hivyo ingeanguka, ingefichua hazina iliyokuwa pale, na wao bado mayatima wadogo, wale wangeona na familia zao wangezichukulia wao wenyewe, na hawa mayatima hawangepata kunufaika na mali yao. Na kwa nini tuwahifadhia mali yao? Wakana abuhuma saliha, hao mayatima wawili mama yao alikuwa ni mtu mzuri na baba yao alikuwa mtu mzuri. Fa arada rabbuk, Allah kataka an yablugha, wapate kuwa ashuddahuma, mpaka wakipata nguvu, wana akili zao, si mayatima tena. Wayastakhrija kanzahuma, hapo ukuta itaanguka na wataona hazina na ndani kuna barua ya baba yao. Allah ndo alitaka hivyo. Wayastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, hii ni rahma za Allah kwa wale watoto mayatima, kuwahifadhia mali yao, ili siku wakipata hamna tabu, waishi katika uyatima, lakini siku wakipata nguvu mali iko tayari. Lakini hii mali ikionekana sasa, basi hao ambao walikuwa karibu nao huenda wakazifanya nini? Wakazimaliza. Sasa Allah akataka wahifadhie, na hiyo ukuta ikija ikianguka, hazina itafichuka na ndani kuna ujumbe, itajulikana ni mali baba yao amewachia, na hapo wana nguvu zao, watakuwa ni wenye kuitumia mali watakavyo na kwa njia ya ubusara. Wama fa'altu an amri, akamwambia Nabillahi Musa, haya yote nayoyafanya sikufanya kwa amri yangu, sikufanya kwa amri yangu. Yote haya unayoona Nabillahi Musa, wama fa'altu an amri, mimi sikufanya kwa amri yangu. Kwa nini? Kumaanisha sikutenda haya kwa amri yangu, Allah ndo aliniamrisha. Aliniamrisha nitoboe ile safina, aliniamrisha nimuue yule mtoto, aliniamrisha nijenge ile ukuta. Na hii ka dalili nyingine kwamba Khidr ni mtume wa Mwenyezi Mungu, apata wahi. Wama fa'altu an amri, kuua wali haruhusi kuua, lakini madamu amepata wahi na basi kumaanisha huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, na hiyo ndo tafsiri ya hayo mambo ambayo wewe Musa umeshindwa kusubiri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Nabillahi Musa amefanya haraka, amejua mambo matatu tu, lakini angekuwa na subra angejua zaidi. Hii aya tupata kupata funzo pia ya kwamba hakuna zawadi kubwa, hakuna zawadi kubwa kama mzazi waweza kumwachia mtoto wako. Hakuna urathi nzuri waweza kumwachia mtoto wako kama wewe kuwa mja mwema wa Allah. Kwa baraka ya uzuri wako na uwema uliokuwa nao, hiyo baraka itaenea, itakuwa sababu ya watoto wako kulindwa. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha, wa kana abuhuma salih. Kando na Allah, leo ameingia kijana mlangoni, na huyu kijana ni mtoto wa mtu fulani ambaye wamjua alikuwa mtu wa kheri. Amekuja huyu kijana interview, atafuta kazi kwako na kuna nafasi, na wajua ni mtoto wa fulani, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kheri na nini, ambaye amekufa. Utasema nimefunga interview, wewe nishakupa kazi, sivyo? Kwa heshima ya babake na uzuri. Ikiwa hivyo ndo wanadamu tunavyowafanyia wanadamu wenzetu watoto wao kwa sababu ya wema waliokuwa nao, fakaifa Allah, fakaifa Allah. Hakuna zawadi kubwa na hakuna urathi kubwa, wallahi thumma wallahi, Waweza kumwachia mtoto wako kuliko wewe kuwa mja mwema wa Allah, kwa sababu utamwachia jina nzuri, atapeleka posa, mtoto fulani yule alikufa, ni fulani, atampatia msichana. Your name, wewe kuwa mja mwema wa Allah, si mali, si cheo, si nini, la. First ni wewe kuwa mja mwema wa Allah. Wallahi hiyo itawafungulia milango watoto wako na wajukuu wako, hata kama hujawachia mali. Na hii ndio funzo tupata ya kwamba, na la mwisho ni kwamba mambo mingi ambayo tunaona Mwenyezi Mungu yatuonesha kwa macho yetu, kuna mambo na hikma ya ndani. Hii hikma tumeelezwa kwa nini yule mtoto ameuawa, kwa nini jahazi limetobolewa, kwa nini ukuta imejengwa, kwa watu ambao watu wanafanyia wabaya na wewe waambie wafanyie wema. Hii ni mambo tunaona kwa macho, lakini Allah ametueleza siri yake ya ndani. Kuna siri. Huyu mtoto ni shari, angesababisha wazazi kwa makafiri. Ama ile safina kufanyika vile ilikuwa kuepukana na shari kubwa zaidi. Ama hawa watoto tumewafanyia hivyo kwa sababu baba yao alikuwa mtu mzuri. Sasa Allah yualindia hawa mayatima, hata kama wamefanya makosa tuwafanyie kwa ajili ya wazazi wao. Na kuna mengi, funzo kubwa tupata hapa ni kwamba kuna mengi yanayojiri katika maisha yetu. You don't understand. You don't understand. Wasema kwa nini mambo ni hivi? Lakini lau Allah angekuonesha hikma na siri, elimu usiyojua, elimu ya ndani, ungesema alhamdulillah, yanafanyika vile inavyofanyika. Ndio maana hakuna suluhisho kubwa katika maisha yako unapoona mambo hayaendi sawa kama we kumdhania Allah kwa uzuri. La'allahu khair, la'allahu khair. Hii inaenda hasa kuna khairi yaja, kwa sababu kuna yale unayoona na macho yako na kuna yale ya ndani ambayo huyaoni, Mwenyezi Mungu ajua. Sasa yale ya ndani madamu huyaoni, mwachie Allah. Yamefanyika hivyo, alhamdulillah ala kulli hal, la'allahu khair, la'allahu khair. Hapo tutakuwa tumemalizia kisa cha Nabillahi Musa alayhi salam.